Seconde gloire.
Kwake pale.
Tolobaki tokokoloba te si la deuxième gloire soki tosimbi première gloire te.
Nisema tuongelee utukufu wa pili kabla kugusa utukufu wa kwanza.
Ezali na première gloire tomonaki ndenge Nzambe azopambola mutu, azopesa mutu eloko mutu aza nango nde eza première gloire.
Tuliyosema kwamba utukufu wa kwanza ni wakati Mungu akibariki mtu ambaye mtu konayo, mtu anakiishi akikuwa nayo ni utukufu wa kwanza.
Gloire ezaka valeur to eloko ya motuya to catégorie ya oyo oza nango Nzambe atomboli tobengi yango gloire.
Nakamata masomo yetu.
Na bato baza na Bible,
Kwa wale wanaokuwa na Biblia,
toza na texte de base na biso.
uko ndani ya maandiko ya misingi yetu.
Ntango bazotangela biso makomi oyo, nalingi mutu nyonso soki ofandaki otelema na nkombo na Yesu Kristo.
Wakati wako na kusomea maandiko, aliyekaa chini utasimama kwa jina la Yesu Kristo.
Esengeli to respecte liloba na Nzambe.
Inabidi tuheshimu neno la Mungu.
Ntango batombolaka drapeau ya ekolo ya mboka, ata ozalaki na mutuka, ata ozalaki na makolo, kotelema.
Bwana. Wakati wanainuaka bendera ya nchi, hata ulikuwa chini, ulikuwa katika gari, wote wanasimamaka.
Nde esengeli liloba na Nzambe to respecte yango.
Inabidi neno la Mungu tuiheshimie.
Oyo azwi atangeli biso na Aggée chapitre 2, 9e verset.
Anayetupatia tusomee kitabu cha Hagai sura yake 2 mstari ya 9.
Na soma Hagai sura ya 2 shairi lake la 9 kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Bwana wa majeshi anasema, katika pahali hapa nitaleta salama. Bwana wa majeshi anasema amina.
Amen. Na français?
Je lis au nom de Jésus.
Amen.
La gloire de ce nouveau temple surpassera beaucoup la gloire de l'ancien. Et je ferai régner la paix à ce lieu-ci. C'est l'Éternel qui le déclare, le Seigneur des armées célestes. Parole du Seigneur.
Amen.
Amen.
Azoyoka amen na yo te. Amen.
Sisikia amen yako.
Ta 15 minutes tozozonga ndako. Me nalingi opesa bokebi na liboso.
Kwa miniti ndogo 15 nitapenda leta mafikiri yako yote huku ukasikie.
Soki mutu moko oyo abiki aza kati na osika oyo gloire ya mibale ezolata ye nzoto mpe akomona, azobetela Yesu maboko na milolo. Betela Yesu milolo, milolo, milolo.
Milolo
Beta milolo, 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 milolo.
Mwenye utukufu wa pili ulimgusa aliyepona mahali hapa, shangilia, shangilia tena.
Bapapa na biso bafandi na kombo na Yesu Kristo.
Baba yetu wanakaa kwa jina la Yesu.
Biso église tofanda na kombo na Yesu Kristo.
Sisi kanisa tumekaa kwa jina la Yesu.
Napesi yo mbote na kombo na Yesu Kristo.
Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Nabengami na kombo ya Pasteur Jean-Paul.
Nimeitwa kwa jina mchungaji Jean-Paul
E naza marié.
na nina mke.
Omoni mwana na ngai aleki ya liboso ayembi.
Unaona mtoto wangu anapita mbele naimba.
Aza pe mwana ya Pasteur Moïse.
Niko pia mtoto wa mchungaji Musa.
Aza pe mwana ya Papa Jacques.
Niko pia mtoto wa mchungaji Jacques.
Sikoyo aza sikoyo koko ya Papa Barthélemy.
Niko muyukulu ya hapa Bartolomeo.
À part ye naza na bana ebele baza na Kinshasa.
Bali naye na wana wengi wako Kinshasa,
Toza na ye awa na mboka oyo.
tuko naye hapa kwa hii mji.
Nzambe apambola yo, obandaki séminaire elongo na biso, okomi na biso mpe okomi na suka.
Mungu akubariki, ulianza hii mafundisho pamoja nasi na umefikia kwa mwisho.
Ngai naza na eloko ya kopesa yo te, Nzambe alola akanisa yo na kombo na Yesu Kristo.
Mimi sina kitu ya kupatia ila Mungu wa mbinguni akukumbuke kwa jina la Yesu.
Oyaki semaine mobimba koyoka ngai te, kasi koyoka liloba na Nzambe. Tika te liloba na Nzambe epesa yo eloko oza nango mposa na kombo na Yesu Kristo.
Ulifika wiki mzima akufika kunisikia, ila ulifika sikia Mungu aliye mbinguni, acha ule Mungu akupatie kwa jina la Yesu Kristo.
Acha ule Mungu akupatie kwa jina la Yesu Kristo.
Lelo nazosala conclusion ya mateya.
Leo ninamaliza mafundisho,
Napesi Nzambe merci
ninampa Mungu asante
mpe napesi papa na ngai merci
na ninashukuru baba yangu
oyo asali nga confiance naleka liboso ya bato
ambaye akanipatia uhusu nikuwe mbele za watu
elongo na bazee nyonso bazalaki d'accord mpo te naleka liboso.
pamoja na wazee wote waliokubali nisimame.
Bolingo oyo ekoba kaka.
Hii mapendo ziendelee.
Eloko na kosenga na église,
Ambaye nitaomba kanisa
botika te kosoutenir nga na kati ya prière,
msiache kunisapoti katika maombi,
mpo voyage nazo voyage eza mosika.
kwa sababu mwendo nitakao safiri ni mbali.
Soki tozwi Kisangani Kinshasa ezalaka 1700 km.
Nikiona toka Kisangani Kinshasa inakuwa karibu kilomita 1700.
Soki tozwi Kisangani awa na Bunia esalaka biloko moko ba
750.
combien?
750. 750.
700 kilo, 750 km. Esali 2000 et quelques, 2000 et quelques, 2500 km.
Toka hapa hadi zaidi ya kilomita 2000 na kitu.
Alors donc prière na bino eza très important mpo na ngai.
Maombi yenu ni ya thamani sana kwangu.
Nzambe apambola biso na kombo na Yesu Kristo.
Mungu atubariki kwa jina la Yesu Kristo.
Tozalaki na thème na biso, tozoparler sur la seconde gloire.
Tulikuwa na mada kubwa ambayo tuliongelea kuhusu utukufu wa pili.
Soki batangi deuxième lecture pa mateya mpe esili.
Wakisoma tu maandiko ya pili, mahubiri naisha.
Sikoyo na deuxième lecture bazotanga,
Sasa kwa masomo ya pili watatusomea.
yo tia bokebi na yo, matoi na yo ekata mangenga, Molimo Santu asunga yo po te ntango matangi azosilisaka pa mateya mpe esili.
Wewe weka masikio yako vizuri iliyotairiwa, kwa sababu wakati wanasoma tu vizuri utege sikio, wakisoma tu na mahubiri naisha.
Je crois toteyaki pendant toute la semaine, opambwamaki déjà.
Kwa sababu tulihubiri wiki mzima, ulishabarikiwa.
Na nzela Molimo Santu ata nateka 5 minutes, Nzambe akosunga yo.
Kupitia Roho Mtakatifu, hata nikuhubiri miniti 5, Mungu atakusupport.
Bayebisi biso na koteya bapesaka biso 40 à 45 minutes, oconclure mateya na oyo ofandi.
Wanatupatia kwa hubiri, wanatupatiaka miniti 45, ukimaliza na unaenda unakaa.
Wana eza calcul ya biso bato, mais Saint Esprit azalaka.
Yale ni hesabu yetu watu, Roho Mtakatifu alikuwa pale.
Tolobaki tokoki koloba te sur la deuxième gloire so tosimbi première gloire te.
Tulisema tutaongelea utukufu wa pili kabla ya kugusa utukufu wa kwanza.
Ekuna première gloire tomonaki ndenge Nzambe azopambola mutu, azopesa mutu eloko mutu aza nango nde eza première gloire.
Tuliyosema kwamba utukufu wa kwanza ni wakati Mungu akibariki mtu ambaye mtu konayo, mtu anakiishi akikuwa nayo, ni utukufu wa kwanza.
Gloire ezaka valeur to eloko ya motuya to catégorie ya oyo oza nango Nzambe atomboli, tobengi yango gloire.
Tunasema utukufu ni kitu ya udamani ala mazuri ambayo mtu konayo, wala kuinuliwa, ndio tunaita utukufu.
Alors toye tomona boye ezalaka na gloire ya molimo mpe gloire ya nzoto.
Tulisema inakuwaka na utukufu wa kiroho na utukufu wa kimwili.
Tozomona gloire ya nzoto tosimbaki yango makasi.
Tulisema utukufu wa kimwili tuliigusia.
Tokendaki na frère na biso Job.
Tulienda kwa ndugu yetu Yobu, tukirudi nyuma,
Soki tozongi nsima, gloire oyo moto azozala nango ezokende mpo na nini?
utukufu ambaye mtu ulikuwa naye itapotea kwa nini?
Mutu azobungisa eloko aza na ye, ezalaka aza na yango mpo ete asumuki liboso na Nzambe.
Tuliongelea mtu kupoteza utukufu wake ni kwa njia ya dhambi wala kukosea Mungu.
Ntango otosi na Nzambe te,
Kama hauheshimu Mungu,
Nzambe wana akolongola gloire na ye likolo na yo.
Mungu yule ataondoa utukufu wake toka juu yako.
Tosimbaki bana Israele, tosimbaki Abraham mpo tozonga nsima te.
Tuligusia watoto wa Israeli, tuligusa Abrahamu, tusirudie nyuma.
Même Saul atosaki na Nzambe te.
Hata Saulo hakuheshimu Mungu.
Bible elobi boye, Nzambe alongoli molimo na ye kati ya Saul,
Biblia inasema Mungu akaondoa roho yake toka kwa Saulo,
mpe Nzambe atindi molimo mabe, le mauvais esprit,
na Mungu yeye pekee akatuma roho mchafu na
mpe ekitelaki Saul.
Naza lokola bamisusu te.
Siko sawa wengine.
Seke ye amilongoli ndenge Eli amilongoli.
Maana yeye anajitenga. Jinsi Elia alijitenga.
Pharisien azoloba boye: nabondelaka chaque jour, napesaka, nabangaka Nzambe, nga nde naza awa.
Mfarisayo anasema ninaombaka kila siku, natoaka, naogopaka Mungu, mie niko hapa.
Wana ezaki prière ya pharisien.
Ile ilikuwa maombi ya Mfarisayo.
Nzambe apambola yo, osala prière ya pharisien te na
Mungu akubariki, usifanye maombi ya Mfarisayo.
Mais yoka publicain.
Sikia ule mtoza kodi.
Publicain ye apunzi makolo, afukami, afukami, alobi: Seigneur, ngai naza nani natombola miso na ngai mpa na yo?
Mtoza kodi anakuja, anapiga magoti, anashuka, anakushuka, anasema Baba, mimi ni nani ninue macho yangu juu?
Nakoki te.
Sistahili.
C'est ça un vrai mwana Nzambe.
Na ni yele njoo mtoto wa Mungu wa kweli.
Na kati ya faiblesse, komikitisa,
Katika udhaifu ya kujishusha, Mungu atakupandisha.
Nzambe akomatisa yo. Mais oyo amatisaka, Nzambe akitisaka ye.
Ule anampandaka, Mungu anamshushaka.
Etango bakokitisa yo, tolobaki boye: okokoma vieux prophète, okokoma vieux prophète.
Na wakati Mungu atakushusha, tulisema hivi, utakuwa mzee nabii, utakuwa mzee nabii.
E ba vieux prophète bazalaka na baraison mingi.
Wala nabii mzee wanakuwaka na haki yake haki yake, anajua yote,
Ayebi nyonso, azali ye nde Nzambe akobeta double mpe akobeta.
yeye njo Mungu atakupiga juu, utaona.
Tolobi boye, toye komona gloire oyo Nzambe azolongola mpe kati ya mutu.
Tulisema hivi, tulisema utukufu tena Mungu anatosha ndani ya mtu.
Eza Nzambe ye moko azopermettre ekoma.
Ni Mungu yeye peke ndio anaruhusu hiyo.
Nde tosimbaki Job.
Tuligusa Yobu.
Job azalaki na nyonso,
Yobu alikuwa na yote.
azalaki na bana, azalaki na mbongo, azalaki na bangombe.
Alikuwa na watoto, alikuwa na pesa, alikuwa na mangombe.
Mais esali ke Nzambe na Satana bayokani.
Sasa Mungu na shetani ikakuwa siku ukasikiliza.
Nzambe azotinda Satana: kenda kosimba bomoi ya Job, po ete Satana alobaki boye: opesi ye biloko yango wana ye azogumbamela yo.
Mungu anatuma shetani kwenda gusa Yobu. Kwa sababu shetani alisema, ukijua Mungu Yobu kuna kuogopa juu unampatia kila kitu.
Seke biso bana Nzambe tozala na biloko, tozala nango te, tokumisa kaka Nzambe,
Sasa si watoto wa Mungu, tuwe na kitu tusiwe na kitu, tusifu ule Mungu,
tozala kaka fidèle liboso na ye.
tukuwe uaminifu mbele yake.
Mpe Nzambe azoloba boye: na permettre yo, kende kosimba ye.
Mungu anasema ninakutuma kwenda kumgusa.
Awa Job asalaki masumu te.
Hapa Yobu hakufanya dhambi.
Et d'ailleurs Nzambe azobeta ye tolo.
Then Mungu anapiga mbavu kama maneno natufikia, hata kumababa, hata kubarie, hata wapi, haiko kusema dhambi yetu tunafanya dhambi ilifanyikana hivi kwa sababu Mungu apewe sifa.
Soki makambo ekomeli biso, même na mabanga, même na baguerre, même wapi, elingi koloba take masumu moko esalemi, mais esalemi kaka bongo po ete Nzambe azwa lokumu. Nzambe apambola yo na kombo na Yesu Kristo.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo.
Et Job, il a resté fidèle devant Dieu.
Yobu alibakia mwaminifu mbele ya Mungu.
Ata mwasi alobaki bafinga Nzambe akufa,
Hata mwanamke yake mjanja alisema tukana Mungu ukufe,
aboyi kofinga Nzambe.
alikataa.
Mpo bato bamonaka ke makambo na Nzambe ezaka esengo, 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 esengo.
Kwa sababu watu wanazaniaka kama mambo ya Mungu tu raha furaha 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 furaha.
Alete, alete, mwana azobela, aye na église, akangi elongi.
Akule mtoto anagonjwa, anafika kanisani, anafunga sura.
Eza bongo te.
Haiko hivyo.
Na ntango nyonso tokumisa kaka ye,
Kwa kila nyakati wala majira tusifu Mungu,
tosanzola kaka ye.
tumtukuze.
Makambo nyonso elekaka bien mpo ete Nzambe ye moko nde alingaka bongo.
Mambo yote natufikiaka mazuri wala mabaya, juu Mungu yeye peke anapenda.
Awa tozomona mpe gloire mosusu ezolongwa kati na mutu,
Hapa tunaona utukufu ingine kitoka ndani ya mtu,
eza Satana nde azoki kosimba mutu.
iko shetani kunafika gusa mtu.
Etango Satana asimbi mutu, Nzambe oyo babenge Dieu le tout puissant akoya kaka kodélivrer yo, akoya kaka kodélivrer yo.
Wakati shetani akigusa mtu, Mungu mwenye wanamuita Mungu wa uwezo yote anafika kukuokoa, anafika kukuokoa.
Mais lelo tozoloba sur la gloire éternelle
Hapa leo tunaongelea juu ya utukufu ya umilele.
mpo tokoki mateya na biso.
Juu tumalize mafundisho yetu.
Tokoki kozwa biloko nyonso ya mokili,
Tunaweza kupata kila kitu ya dunia.
nyonso ya mokili eza ya biso, mpo ete ezalaki promesse oyo Kristo azoyebisa Pierre:
Yote ya dunia ni yetu, kwa sababu ilikuwa ahadi ambayo Kristo anaambia Petro, we Petro, unaacha yote unanifuata, utabarikiwa, utabarikiwa, utakuwa na afya njema.
otiki nyonso lokola olandi ngai, okopambolama, okopambolama, okozala bonne santé. Seke biso bana Nzambe, il faut tozala bonne santé, topambolama.
Sisi watoto wa Mungu inabidi tuwe na afya njema, tubarikiwe.
Nde 1 Jean 3, Bible ezoloba boye: je souhaite que vous allez prospérer
Yohana ya kwanza 3 Biblia inasema Mbali mbali na maisha tunaoishi kuna maisha zingine.
Oza d'accord na ngai?
Unanifuata?
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na vie nyonso tozobika oyo,
Maisha yote tuko nayo hapa.
eza na vie mosusu tozokende kobika lisusu.
Kuna maisha ingine tutaenda ishi.
Et puis wana babe yango na vie éternelle.
Na ile maisha banaita uzima wa milele.
Kuna pasi ekozala te,
Kule hakutakuwa mateso,
kuna kolela ekozala te.
Kule hakutakuwa kulia.
Nde mutu moko azoloba boye, Paulo azoloba boye: naganye nyonso ya mokili, nazanga bokonzi ya likolo,
Mtu mmoja anasema, Paulo anasema, nipate yote ya dunia nikose uzima wa milele.
nasala batapage, me mokolo wana nazanga lola.
Nijisifu, nijionyeshe, lakini ile siku nikose mbinguni.
Papa Jerome eloba nakozanga te,
Papa Jerome sema sitakosa.
nakozanga te, nakozanga te, ono te.
Sitakosa. Sitakosa. Kwa jina la
Naza si nakozala kuna.
niko na uhakika nitakaa pamoja na Yesu mbinguni.
Mpo oza mwana na Nzambe, osalelaka ye, obangaka ye, oza fidèle.
Kwa juu uko mtoto wa Mungu. Unamkiaka, unamwogopaka, uko mwaminifu.
Zala sûr.
Kuwa na uhakika.
Soki oza sûr, seke kondima nde ezosala.
Kama una uhakika na imani ndio inafanya kazi.
Na nzela ya kondima nde tozokota lola.
Kupitia imani ndio tunaenda mbinguni.
Ndenge elakisa yo
Na kuonesha
nyonso ya mokili ekotikala.
yote ya dunia itabakia.
Apocalypse chapitre 21.
Ufunuo sura 11.
Awa nde ezoloba filme ezosila,
Hapa njoo kabisa maneno kunaisha.
filme esili awa.
Hapa maneno naisha.
Kasi nateyaki semaine mobimba te, ata nateyaki moke ekoki nango kaka.
Nilihubiri wiki mzima. Hata nikihubiri kidogo sinaisha.
Eza boye te.
Haiko hivyo.
Nzambe apambola yo na kombo na Yesu Kristo.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo.
Apocalypse chapitre 21.
Ufunuo sura 21.
Sa ntango papa na biso azotangela biso,
Wakati baba yuko anatusomea,
kotanga yango lokola nzembo te, tia na bapoint na bavirgule, to respecte mpe malembe malembe malembe.
usisome sawa nyimbo. Heshimia manuta manuta manuta, pole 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 pole.
Soki alobi ka amen mpe bate esili.
Ukisema amina, mahubiri naisha.
Tokei 21,
Ufunuo 21. Nikangana ko.
premier verset
Musapo na ngona liboso
ti na sixième verset.
Ndio.
hadi 6.
Tunasoma Ufunuo sura 21 shairi lake 1 hadi 6 kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nikaona mbingu mpya na dunia mpya, kwa maana mbingu za kwanza na dunia ya kwanza zimekwisha kupita,
Ndio. Ehe.
wala hapana bahari tena. Mimi Yohane nikaona mji ule mtakatifu Yerusalema mpya ukishuka toka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mume wake. 3. Nikasikia sauti kubwa toka mbinguni ikisema, tazama, hema ya Mungu ni pamoja na watu, naye atakaa pamoja nao, nao watakuwa watu wake, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, atakuwa Mungu wao. 4. Naye atapanguza kila chozi
Haleluya. Haleluya.
katika macho yao, wala mauti haitakuwa tena,
Haleluya.
wala maombolezo, wala kilio, wala uchungu Hautakuwa tena, kwa maana maneno ya kwanza yamekwisha kupita.
Ah, Jésus.
Haleluya.
5. Na yeye anayeketi juu ya kiti cha ufalme akasema, tazama, ninafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika, kwa maana maneno haya ni amina na ya kweli.
Amen.
Amen. Suka wana. Nzambe apambola yo na kombo na Yesu Kristo totangi te.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Nasoma.
Tobeteli Yesu maboko makasi.
Tunachapia Yesu makofi, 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 vigelegele.
Beta milolo, milolo, milolo.
Chapa vigelegele.
Beta milolo, milolo, milolo.
Chapa vigelegele.
Beta milolo, milolo.
Chapa vigelegele.
Beta milolo, milolo.
Chapa vigelegele.
Il est vivant.
Ana uzima.
Il est ressuscité.
Ile Yesu.
Qui? Qui?
Yesu.
Soki eza Yesu, betela milolo.
Kama ni Yesu, chapia makofi na vigelegele, makofi na vigelegele.
Milolo.
Yeni hapa.
Gloire à Jésus. Gloire à Jésus.
Utukufu kwa Yesu.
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 Film esili.
Maneno imeisha.
Oyoki yango malamu, eh?
Unaisikia vizuri?
Oyoki malamu, eh?
Unaisikia vizuri?
Balobi Nouvelle Jérusalem.
Wanasema Yerusalemu mpya kule.
Kuna wana tozomona deuxième gloire.
Pale tunaona utukufu wa pili.
Seke mokolo wana kolela ekozala te,
Kwa sababu ile siku hakutakuwa kulia,
matanga ekozala te,
kilio haitakuwa
kuna kolia mino ekozala te.
kule, kusaga meno haitakuwa.
Jérusalem nouvelle Jérusalem
Yerusalemu mpya
oyo ebongisami.
ambayo imetayarishwa.
Tokei na Jean chapitre 14, Yesu azoloba boye: nakei epai ya Tata, nake kobongisa bisika, nake kobongisa bisika place yo kozala, ngai mpe nakozala.
Tunaenda kwa Yohana 14. Yesu anasema ninaenda kwa Baba, ninaenda kutayarisha mahali, ninaenda kutayarisha makao kwenye wewe utakuwa, mie nitakuwa.
Yesu azoloba, ayebisi badisiple: ngai nazokende kobongisa bisika molai monene ya malamu mpo na biso.
Na Yesu anasema, anaambia wanafunzi, ninaenda kutayarisha makao mazuri, makao mazuri kwa ajili yetu.
Kasi mpo na kokota, esengeli oprépare bomoi na malamu.
Lakini kwa kuingia inabidi utayarishe maisha yako vizuri.
Amen, amen.
Amen. Amen.
La porte est étroite. Molango mokembe eza polele,
Mlango mpana iko ndogo lakini ni wazi.
esengeli mutu nyonso akota.
Inabidi mtu yote aingie.
Me eloko ekosalaka okota te,
Kitu ambacho itazuia usiingie, ile ya dunia ndio itafanya usiingie.
oyo ya mokili nde ekosalaka okota te. Esengeli mutu na mutu ase prépare, ayebake ntango tozokende, esi toza na temps de la fin.
Inabidi mtu na mtu ajitayarishe, ajue wakati tutaenda, tuko wakati wa mwisho.
Nde Job azoloba na Job 17, Job 17 premier verset, Bible ezoloba boye: Job alobi: Nkolo, mokolo na ngai ezokende, kaburi toke cimetière eza pembeni na ngai,
Yobu anasema, Yobu 17 kistari ya kwanza, Biblia inasema, Yobu anasema, Bwana, siku yangu inaenda, kaburi ni karibu nami,
awa cercueil eza pene na ngai,
hapa jeneza ni karibu nami,
awa nazopusanaka kokufa.
hapa ninakaribia kifo.
Wana Job nde azoloba.
Pale Yobu ndio kunasema.
Soki otangi na Job 17 premier verset, Job nde azoloba bongo, alobi awa cimetière eza pene na ngai.
Ukisoma Yobu 17 kistari ya kwanza, Yobu ndio kunasema, anasema hapa kaburi ni karibu nami.
Nde Salomo azoloba, Salomo ekoloba boye na Psaume 90
Solomon anasema, Solomon anasema kwa Zaburi 90 kistari ya 12, Solomon anasema
12e verset, Salomo alobi: apprends-moi à compter mes jours,
Abraham alisabula siku yangu,
car je suis pèlerin, je suis voyageur.
kwa sababu mimi msafiri, niko msafiri, dunia hii sio yangu.
Mokili eza ya ngai te. Yekolisaka kotanga mokili na ngai, kotanga mokolo.
Unifundishe kusabia siku yangu duniani.
Bien-aimé, ata osali lutte contre la vieillesse, yeba ke ozokoma mobange.
Mpendwa, hata unapiganisha usikuwe mzee, ujue utaezeka tu.
Otia bote mpo te ozonga jeune fille.
Utie mapote, utie kiana,
To se préparer.
Inaomba tujitayarishe.
Que un jour tozoleka, toza na mboka oyo Nzambe abongisi kuna, kolela ekozala te, pasi ekozala te.
Siku moja tutapita, tuna mji ambaye Mungu alitutayarishia. Kule kulia haitakuwa, mateso haitakuwa.
Un jour nazokende na mboka wana.
Siku moja ninaenda kwa ile mji.
Essayez de se préparer.
Inabidi tujitayarishe.
Préparer.
Jitayarishe.
Préparer.
Jitayarishe.
Nde Yesu azopesa exemple epai ya 10 vierges.
Ndio tunaleta mfano kwa wabikira 10.
Bible elobi 5 oyo babongisaki te, babengi bango bafolle.
Biblia inasema watano ambao hawakujitayarisha ni wazimu,
Na oyo babongisaki, oyo base préparaki, awa Bible ezobenga bango bato ya mayele.
na wenye walijitayarisha walijitayarisha. Biblia inawaita watu wa akili.
Siko tokozala kota bato ya mayele mpe bato ya zoba.
Tutakuwa kando ya watu wa akili ama wajinga wapumbavu wakati mume wa nyumba atakuja,
Ntango mobali ya libala koya, quand nous sommes des époux,
kwa sababu sisi ni wanawake, ni wanamke ya Bwana.
toza na époux moko akoya, akoya kozwa biso na rencontre.
Kuna bwana mmoja atakuja, mume atakuja kutukamata sisi na
Ntango obongisaki, okokota na ye na feti, okofanda na ye.
aliyotayarisha. Utaingia kukarama, utakaa pamoja naye.
Mais soki obongisaki te, okotikala libanda.
Sasa kama kutayarisha, utabakia nje.
Na ntango wana okoluka pasteur Josué, akozala te.
Kwa ile wakati utatafuta mchungaji Yoshua hatakuwa.
Na ntango wana okoluka papa Barthélemy, akozala te.
Kwa ile wakati utatafuta Papa Bartolomeo hatakuwa.
Na ntango wana okoluka évangéliste Kiki, akozala te.
Kwa ile wakati utatafuta Evangelista Viki hatakuwa.
Na ntango wana oluki tata pasteur Jean Paul, aza te.
Kwa ile wakati utatafuta Pastor Jean-Paul, Yohani Paulo hatakuwa.
Kuna tokomi na makambo mosusu.
Unajua tutakuwa pale kwa maneno mengine.
Esengi to se préparer.
Inabidi tujitayarishe.
Ezalaki yo papa ozaka na sentiment kobota bana 14,
We baba, uko tuna ile usukumizi ya kuzaa watoto 14.
mais ozoprépare vie ya bana wana te.
Hautayarishe na watoto wako.
Bana mosusu batambola awa elamba epasuki, awa epasuki, esi akobota bana ebele, okomi kobosana kombo ya bana mosusu.
Mtoto mwingine unatembea hapa, mtanira anatoboka. Zaidi kuzaa watoto wengi, unaanza sawa na jina watoto wengine.
Namona vie moko boye,
Niliona ndugu mmoja,
papa mwana ye mpa na ye: "Bonjour papa."
mtoto anakuja kwake. Bonjour papa.
"Eh, bonjour, utafuta naye
Bonjour, Olukina.
basi wendo mindo mtoto yako
Ngande mwana nayo.
hata uti wapi?"
Unatoka wapi?
Kasi nde mwana mama Suzanne.
Ah, ndio mimi kutoka kwa mama Suzanne.
Ah, mama Suzanne na bota na ye na Tondroma.
Mama Suzanne nilizaa naye kwa Roma.
Ah, kala eti ya bana baza ebele,
Sasa watoto wanakuwa mingi.
ozoprépare nini mpo na bana?
Unatayarisha nini kwa watoto?
Ozolinga ozala quelqu'un, ozala modèle kwa pasteur Jean Paul.
Unataka kuwa mtu, ukuwe mtu mhubiri japo
Est-ce ozo se préparer malamu?
huko unajitayarisha mzuri,
Olingi bayeba yo,
unapenda kuyua,
ozala moyembi monene.
ukuwe mwimbaji mzuri,
Est-ce ozolanda norme ya koyemba?
huko unapata sheria ya kuimba.
Esengi to se préparer,
Inabidi tujitayarishe,
esengi to se préparer.
tujitayarishe.
Mpe ya mibale, togarde kondima na biso, togarde kondima na biso.
Ya pili, tuchunge imani yetu, tuchunge imani yetu.
Na kati ya kogarde kondima na biso, nde Nzambe ntango akoya akuti na kati ya kondima, toke kondima no etelemi, nde akozwa yo.
Yaani kuchunga imani yetu, Mungu wakati atakuja anakuta kwa imani, imani inasimama, ndio atakukamata.
Kuna na Luki 18 8 verset, Bible elobi ntango Yesu azoloba boye: "Ntango nakoya na mokili, eske nakokuta bino na kati ya kondima?"
Kule kwa Luka 18 mstari wa 8 Biblia inasema, Yesu anasema wakati nitakuja duniani nitawakuta kweli katika imani.
Po ayebi ke kondima ya bato ezotezateza, ezobinabina, ezobinabina.
Unajua imani ya watu kuna yenga yenga, inacheza cheza.
Eza bongo, batangi baza wana ti eza bongo papa, eza bongo mpona kopesa verset ya lokuta te, eza bongo.
Ni hivi, sitaleta kistari ya bongo hivyo hivyo.
Ntango nde tozotalaka, esengeli biso tozala to kondima na biso etelema,
Ndio wakati tunaona inabidi sisi imani yetu isimame, imani yetu ikuwe pale, kwa sababu siku atakuja akute sisi.
kondima na biso etelema, po ete mokolo ya koya akuta biso. Soki alobaki bongo, ayebaki boye: mokili eza na makambo ebele, mokili eza na ko, mokili oyo eza na makambo ya kokwesa bato.
Alisema hivi, alijua dunia inajaa mambo mengi, dunia ina mambo mabaya, dunia hii inakuwa na mambo ya kuangusha watu.
Yesu amonaki badisciple, amoni bato, alobi boye: "Mokolo na kozonga, eske nakokuta bino kati ya kondima?"
Ndio Mungu alisema Yesu akaona watu akasema hivi, siku nitarudia nitakuta nyinyi katika imani kamili.
Point ya suka po tosisa, topersévérer na kati ya église,
Ya mwisho kwa kumaliza, tudumu katika kanisa,
topersévérer na kati ya kondima,
tudumu katika imani,
topersévérer na oyo nyonso tokoki kosala malamu mpona mosala na Nzambe.
tudumu katika kutenda mema kwa kazi ya Mungu.
Persévérer, persévérer, wumela,
Dumu,
wumela.
dumu na kukawia.
Soki osalaka eloko songolo mpona lokumu na Nzambe, wumela na kati ya poste na yo.
Kama unafanyaka mambo kwa utukufu ya Mungu, dumu katika mahali yako.
Soki oza na kati ya kondima, persévérer na kati ya kondima na yo.
Kama uko katika imani, dumu na kukesha katika imani yako.
Eyinda eyinda te,
Mambo ikuwe mazuri isipokuwa mazuri, mtu ambaye mtoto wa Mungu,
lokola oza mwana na Nzambe, oteka Yesu te,
Usiuzishe Yesu, usimsulubishe tena.
ozongisa Yesu na kuwa te. Ntango ozongisi Yesu na kuwa, okolinga batuba lisusu sete batuba ye likonga lisusu, makila ebima lisusu.
Ukimsulubisha tena msalabani, itamkumbusha uchungu ya mkuki tena, damu itoke tena.
Aletoka na koloba ke makila na Yesu Kristo epetola masumu na biso.
Wanje sema tena, damu ya Yesu takasa dhambi yetu.
Kozongisa Yesu na ekulusu te.
Usirudishe Yesu msalabani katika imani.
Na kati ya kondima wana toza na Marc chapitre 13,
Pale tuko kwa Marko 13 mstari ya 13, Biblia inasema
13e verset. Bible elobi boye: celui qui persévère jusqu'à la fin
atakaye dumu hadi mwisho ataokolewa.
sera sauvé. Soki tolobi mot sauvé,
tukisema wokovu, kuokolewa,
mot sauvé, ozobikisama na nyonso.
unaponeshwa na yote.
Nakasi moto moko akobetela Yesu maboko makasi.
Nadhani kama mtu mmoja atapigia Yesu makofi.
Na mot sauvé,
Kuokolewa,
donc nyonso ya yo eza sauvé,
Yote yako inaokolewa,
âme na yo eza sauvé, esprit na yo eza sauvé, nzoto na yo eza sauvé, nyonso ya ndako na yo eza sauvé.
nafsi yako inaokolewa, mwili wako inaokolewa, mwili wako inaokolewa, yote ya nyumba yako inaokolewa, kwa sababu ulidumu katika imani.
Po te opersévérer na kati ya kondima. Nzambe apesa motu moko makasi.
Mungu alete mtu mwa nguvu, jinsi uko pale, usirudie tena nyuma, usirudie tena nyuma, udumu, usimame.
Kaka ndenge oza wana, ozonga lisusu nsima te, ozonga lisusu nsima te, opersévérer, otelema mbi. Awa Amosi azoloba boye, Habakuki azoloba, natelemi na poste na ngai.
Hapa Amosi anasema, Habakuki anasema, ninasimama kwa zamu yangu.
Habakuki chapitre 3 elobi, natelemi na poste na ngai, nazotala mpe nazobatela, nakobouger te, eyeya te, nadéconseiller yo mutu.
Habakuki anasema, ninasimama kwa zamu yangu, ninaangalia na ninachunga, sitatingizika, iwe isiwe. Ninakwambia mtu mmoja, kama mambo yanafanyika, na tiki eglise na mango
Mutu moko soki likambo esalemi, mina hata kanisa ye mpe jour azotika, alobi ke église ekomi ya biso ya bango.
siku yako naacha
kanisa na pia yako.
Lelo nayebi so boye, kosala susu bongo te na kombo na Yesu Kristo.
Leo ninakwambia usifanye tena hivi kwa jina la Yesu.
Soki osali bongo, ozongi nsima, ozokende kobeba.
Kama unafanya tunarudia nyuma, unaenda kuharibika.
Après nsima kobeba, ozolimwa mbala moko.
Kisha kuharibika unapotea kwa mara moja.
Telema, sala wana poste na yo, persévérer, po ete mokolo ngonga ekolela, ntango ngonga ekolela, soki trompette ebebi, bamona NGC nyonso totelemi liboso na Yesu,
Simama, kaa kwa zamu yako, dumu, kwa sababu wakati ikitimia, soki kama tarumbeta ikilia, waone sisi watoto wa NGC tunasimama mbele na Yesu